Samahani bana, naona ulikuwa mbali sana.
Baba, kuna nini? Shikamoo Mama Lecho.
Marahaba binti, hujambo?
Sijambo.
Mimi ndo nilikuwa namtania baba yako, hamna kitu chochote.
Usimtanie baba vya kushtuka, si unajua na mawazo mengi, anaweza akapandwa na pressure, stress hizo Mama Lecho.
Najua sana kama babako ana mawazo, lakini ya wakati mwingine inabidi tumchangamshe. Haiwezekani kila mara awe hivi tu, haipendezi. Ila hata hivyo sio mbaya. Nina jambo jema na lenye kufurahisha.
Jambo gani hilo Mama Lecho?
Na taarifa nzuri sana. Nataka kuolewa. Sasa mbona umekuwa hivyo baada ya kuambia kati ni jambo zuri?
Mama Lecho, hiyo taarifa ni nzuri kwako, lakini kwangu ni taarifa mbaya.
Kwa nini kwako hiyo taarifa mbaya sasa?
Nadhani unafahamu Mama Karobo yupo, lakini ni kama hayupo. Mama Karobo anapogoma kupika bado hujasitisha huduma ya chakula kwangu. Sasa ukienda kuolewa, unafikiri naishi vipi?
Usijali, mimi ni yule yule, sitobadilika hata kama.
Basi sawa, hii ni mida ya Mama Karobo kurudi. Naomba baadaye uje tuongee vizuri akiondoka.
Sawa, nitakuja.
Ah, sawa, asante.
Haya, baki salama, lakini usifikirie sana.
Ah, sawa.
Ah.
Karobo mwanangu,
Abe baba,
inatakiwa ukae ndani. Unatembea sana hadi nakosa wa kumtuma.
kuna sehemu naenda kwa leo tu, nitakuwa sitokitoki.
Wapi unaenda tena mamangu?
Amna, na sehemu tu moja, naja sasa hivi.
Usichelewe.
Sawa baba.
Binti yangu, binti yangu.
Hebu sogea kwa baba yako mpuzi mkubwa wewe. Baba Karobo, huyo mwanao nimemkuta huko kwa wazee anafungashia dawa eti kwa kisingizio kwamba aje kukutibu wewe. Ikiwa mimi miezi 6, 7 mpaka 8 nimekuchua na hakuna nafuu hata ambayo unaipata. Atakuja kupewa uchawi aje kutua humu ndani.
Hasa mbona unaongea kwa jazba? Hebu ongea kwa ustaarabu nikuelewe nini unamaanisha.
Hayo yote malezi yako Baba Karobo. Na ndio maana toka awali nilikwambia nataka mtoto wangu niondoke naye. Hayo yote malezi yako ya kupumbavu.
Nini kimetokea? Hebu niambie vizuri nini kimetokea?
Nimekuambia mwanao nimemkuta kwa wazee, anaomba dawa eti aje kukutibu.
Karobo mwanangu,
Abe baba,
anachokiongea mama yako ni sahihi kwamba umetoka kwa wazee kuomba dawa?
ni kweli nilienda kwa wazee ili mradi wewe upone utoke kwenye hicho kiti, maana mi nataka upone baba yangu.
Si unaona? Hayo yote malezi yako baba yake. Ni malezi ya kipumbavu. Ni upuuzi. Mwanangu anazurura mitaani kama chokola.
Sasa mimi ndio nimeyataka kivipi? Kama wewe ungetulia kukaa na sisi katika hali zote, unafikiri haya yangetokea? Unaniona mimi si kitu kwa sababu ya ulemavu wangu, alafu mtoto anamhangaikia baba yake, unamuita chokola. Kama umechoka ondoka. Mimi sijaja kukutafuta, kaka yako ndo kakuleta, tumezungumza, umeamua kubaki na mimi, alafu unaletea yale yale ambayo uliyakataa mwanzoni. Ondoka.
Na hivi ushukuru tu leo umeona sura yangu, sababu ya mwanangu. Na sikiliza nikwambie, mjanja wewe. Isingekuwa kakaangu kuniforce kurudi hapa, mimi nisingekanyaga tena hapa. Ningeendelea kubaki huko kwa bibi wangu.
Mwanangu Karobo, najua unapitia wakati mgumu mwanangu, na unatamani sana baba yako niweze kutembea tena, lakini wakati wa Mungu ni sahihi.
Abe baba.
Nitatembea tena na utafurahi, na kama nitatembea nitafanya kazi, alafu tutakuwa na maisha mazuri, sawa?
Sawa baba.
E, usiende tena kwa wazee mama. Nadhani umenielewa mwanangu.
Sawa baba.
Kamwambie mama mpike chakula, mimi nina njaa sana.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Vipi ndugu yangu?
Baba, kwa sababu upo na mgeni, naenda kucheza na rafiki yangu yule.
Sawa, nenda kacheze naye.
Sawa baba.
Karibu sana rafiki yangu Nyuki.
Asante sana kaka. Pole bana, ni siku nyingi kidogo hatujaonana.
Ndio maana nimeshangaa ujio wako.
Ilikuwa ni lazima nifike, maana nimekutafuta sana sana sana. Nimekutafuta muda mrefu kinoma yani. Wewe ni familia yangu, ilikuwa lazima nije kukuona. Pole.
Asante sana. Unajua hii hali inanitesa sana, maana imetokea ghafla tu. Niko ofisini nikaanza kusikia ganzi kwenye miguu, ganzi ganzi, mwisho wa siku nikashindwa kuinua miguu. Kiukweli nimeenda hospitali, lakini wanasema mbona sioni shida. Mimi nimeparalyze, lakini shida hawaioni. Watu wametoa maoni tofauti tofauti, wengine wanasema moja mbili tatu, lakini ukiwa na hizo imani unaweza ukazama huko huko, si unajua mtu anatakiwa kae na imani moja.
Ah, ni kweli. Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, umefikiria nini sasa kuhusu tiba yako ili uweze kurejea katika hali yako ya kawaida? Kwa sababu hii si sawa.
Ni kweli kabisa Nyuki. Unajua Mungu akitaka kukupa tiba anaweza akatumia kitu chochote kile ambacho kipo chini ya dunia. Kuna mtoto mdogo alikuja akaniambia, Baba Karobo, ili upone kuna dawa moja inaitwa Usakula, ukitumia dawa hiyo utapona. Na kwa jinsi mtoto alivyokuwa akiongea, nimeamini maneno yake, lakini shida sasa ni jinsi ya kuipata hiyo dawa, maana ameniambia hiyo dawa inapatikana kwenye ule msitu wa kale.
Tunakwenda kuitazama Binti Yangu, na hii ikiwa ni episode ya 6 kupitia Movie in Swahili. Basi nachokuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni wewe tu kusubscribe chaneli yangu ili upate update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Hii ni episode ya 6, tunakwenda kutazama highlight nini ambacho kilitokea humu ndani ya Binti Yangu. Je, Nyuki ataweza kufanikisha kupata hiyo dawa ambayo ameambiwa Mr. Jones kama itaweza kumtibu? Endelea kufuatilia katika chaneli yangu na usisahau kusubscribe. Asante na kwa heri.
Tunaendelea na sizoni ya Binti Yangu na hii ikiwa episodi ya 6, pigo lingine kwa Baba Johan kwani Mama Recho anakwenda kuolewa. Kumbuka ya kwamba Mama Recho alikuwa msaada mkubwa kwa familia ya Baba Kalobo upande wa chakula. Hii taarifa imekuwa pigo kwa Baba Kalobo. Lakini Mama Recho amemuondoa wasiwasi Baba Kalobo na kumwahidi ya kuwa hata kama ataolewa basi watakuwa pamoja, hata sita kutoa msaada. Basi Baba Kalobo alikubali jambo hilo, hakuna jinsi. Tukirudi kwa Mr. Nyuki, leo amemtembelea rafiki yake mpendwa baada ya kupotea kazini muda mrefu kutokana na maradhi ya kupalalaizi. Stori yao ilichukua mkondo wa matibabu ya Baba Kalobo. Baba Kalobo alimwambia Mr. Nyuki kwamba kuna binti mdogo amemwambia ya kwamba endapo anataka kupona basi atafute dawa ambayo inaitwa Busakula. Hiyo dawa ni kiboko ya wachawi, kwani dawa hiyo inapatika kwenye msitu wa kale. Huo msitu wa kale kunatisha sana. Basi Mr. Nyuki alimtoa wasiwasi Baba Kalobo na kumwahidi kumsaidia kuitafuta hiyo dawa ya Busakula. Mr. Nyuki aliandaa vijana kazi kwenda kuitafuta hiyo dawa polini. Je, vijana hao watafanikiwa kuipata hiyo dawa ya Busakula? Basi fuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu. Asante na kwaheri.